Kwa kina tumebidi tuliache kwa viongozi wetu kwa ajili ya kufuatilia mambo ya kisheria, sababu ni masuala ya mikataba, inatakiwa wanasheria wakae chini waangalie kwamba Fei mkataba wake ukoje. Lakini pia tumeomba viongozi wetu kwamba watakapogundua kwamba Fei ana haki wamruhusu Fei aondoke, lakini watakapoona kwamba Fei hana haki, basi lazima masharti ya mkataba yafuatwe, kanuni zifuatwe ili Fei aondoke Yanga kwa usalama. Hatuna sababu ya kumzuia Fei sisi kama wanachama wa Yanga. Tunataka Fei aondoke kwa usalama ili tumpe baraka zetu zote. Lakini pia tumeongea wale ambao wanadhani kwamba Fei anaonewa, watu wanadai kwamba Fei mshahara wake ni mdogo. Wakumbuke Fei hakufika hapa alipo tu. Fei amefikishwa na Yanga. Kwa hiyo thamani ya Fei kufika hapa, Yanga imetumia gharama kubwa mpaka Fei kufika hapa alipo. Lakini pia kama mshahara ni mdogo, anatakiwa aje akae aongee na viongozi wenye mkataba, waliomba mkataba ili waboreshe mkataba wake. Taarifa tulionayo kwa viongozi kwamba viongozi wameshampa Fei mkataba ili aupitie, akiona unafaa aje saini mkataba mwingine ili mshahara wake uongezeke, marupurupu yake yaongezeke. Fei hataki. Kwa hiyo hatuna sababu si ya kumbembeleza Fei. Fei haya ni maisha yake, tunampenda, lakini hatuna njia nyingine ya kufanya. Yanga ni kubwa kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo hatuko tayari kumbembeleza mtu. Haya ni maisha yake. Akiona kwa Yanga inamlipa arudi. Hakataka Yanga haimlipi aje afuate taratibu tumruhusu aondoke. Tena akifuata taratibu, sisi kama Yanga tumekubaliana tutamfanyia hata sheria ya kumwaga Yanga. Afuate taratibu tu za kuondoka. Lakini hawezi kutuletea milioni 112 kwa hatuna thamani ya nani hiyo. Anavunjaje mkataba? Afuate vipengele vya kuvunja mkataba ili tumruhusu Fei aondoke. Hayo ndio maamuzi yetu leo.